Mithali 24 anzia pale mstari wa 3. Na kwa maarifa, Kwa maarifa vyumba vyake vitajengwa. Lakini anasema nyumba hujengwa kwa hekima. Hekima inatoka wapi? Hekima inatoka kwa Mungu, kwenye neno la Mungu. Hekima, baba yetu alitufundisha hivi, hekima ni kujua nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya, mahali gani pa kufanya. Kuna mambo mengine unayafanya kwa mume wako sio wakati wake. Mungu akupe hekima. Ni muda gani wa kumwambia hayo unataka kumwambia mume wako? Ni muda gani wa kumshirikisha mambo kama hayo unayotaka kumshirikisha mume wako? Wakati mwingine unamshirikisha nyaya huku zishaumana, kapigana vita, kauziwa huko kazini, unakuja unamshirikisha, zinaanza ngumi, anakuona na wewe hufai. Sasa mtu mwenye hekima atamjua mume wake. Mume wangu akifika kwanza nitampokea, nataka pumzike kwanza. Nitamuuliza, baba umeshindaje? Baba unataka nini? Nitamsoma. Unamsoma mume wako. Amina. Unamsoma. Mungu anakupa hekima ya kusema wakati huu ni wakati wa kuenda kumshirikisha swala hili. Usiende kiholela holela, muombe Mungu akupe kibali. Esther aliomba kibali mbele za Mungu, apate kibali cha kwenda pa mfalme, machoni pa mfalme. Aliomba kibali, akaomba, akafunga na kuomba. Wewe hufungi hata kuomba, hata mume wako umuombei, kazi kumjibisha. Tena unajibisha naye, unafunga na vibaba, unataka uonekane wewe ndiye mjuzi wa kusema. Mungu atusaidie. Tutakapoliishi neno la Mungu, tutakuwa ni baraka kwa waume zetu, tutakuwa ni baraka kwa wake zetu. Wanaume tunatakiwa sisi wanawake wetu wajivunie, aseme jamani, mume wangu huyu ndiye my king. Nitakuhitaji king huyu unanipiga kila siku. King anampigaga mke wake. Ha? King anataka amuone malkia na yuko happy. Anatafuta jinsi ya kumfurahisha malkia. Sasa wewe kila siku kunidunda dunda tu. Kila siku yani umekuja huko mateke, ngumi, kichwa kule. Sasa mimi wewe nitakuita king? Si mimi nitakuita jambazi. Sasa hey, Mungu kumbe nipe nimoleo na jambazi. Jamani, jamani jambazi hili. Haleluya. Lakini ukanihendo vizuri. Kuna matatizo mengine ninayo na kutegemea wewe mwanaume unielekeze, unisaidie. Na ndio maana neno likasema wanaume muishi na wake zenu kwa akili. Kwa sababu neno Mungu alijua hawa wanawake wana mambo mengi, wanaume ndio wenye akili. Sasa ukiishi naye kwa akili atakuwa baraka. Sasa wewe unataka tu heshima peke yake, hujamuelekeza, hujampa mbinu, hujamfurahisha. Mfurahishe basi uone wanawake kitu wanachokitaka kwao. Wanaume niwaambie, ulimkea, ulimwambia maneno mazuri, msifie hata kama sio, mwambie yani mke wangu umependeza, unajua wewe ndio mzuri. Wewe hujawahi kumsifia mke wako, unasifia tu wa wengine, anakuonaga unasifia kanisani. Si ndio maua? Sasa maua yenu ukiyapiga piga maua litaishi hilo? Linakufa. Linakufa.